Yaani ukisikia panga pangua, mwenyekiti wa Chadema ameendelea kuumuka zaidi na zaidi katika sera zake, lakini pia na sehemu tofauti tofauti kuhusiana na mchakato mzima wa maandalizi ya uchaguzi. Ukisikia wamejipanga vizuri tena kinaga ubaga, na wanaamini kabisa kwamba chama Chadema kina nguvu kwa upande wao, japokuwa kwa asilimia kubwa tunafahamu na tunaelewa kabisa kwamba chama cha CCM in overall, yani kiujumla, kwa asilimia kubwa more than 70% ya wananchi katika taifa letu la Tanzania, almost tuko zaidi ya watu 60,000, basi kwa asilimia kubwa ya zaidi ya watu 40,000 na wapo katika chama cha CCM, na of course hiyo inajulikana, na licha ya wanachadema ama viongozi wa Chadema hawalikubali hilo na hawataki kulikubali hilo. Wao wanachoangalia ni kwamba ile nguvu ya ushawishi ambayo kwa mwaka 2025 basi patakuwa hapatoshi, yani itajulikana. Na mimi ninachoamini kabisa ni upande tu wa zile sera na hoja madhubuti za kuweza kuwashawishi wananchi katika kuingia kwenye maendeleo ya sehemu husika. Lakini ukiwa kama mwananchi, lakini pia kama ni mwanachadema ama mwana CCM, unahisi ni mazingatio gani ambayo wewe kama wewe utayazingatia kipindi ambacho uchaguzi utaweza kufanyika? Yani kabla hujachagua kiongozi, ni mambo gani ambayo huwa siku zote unayazingatia? Nafikiri kwa kupitia chaneli yetu unaweza uka drop zile komenti zako, ushauri, maoni kupitia platform yetu, ila usisahau kuweza kusubscribe, kulike na kucomment.